Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ametoa wito kwa Watanzania wote wasio na kadi ya kupigia kura kujitokeza kwa wingi ili kujiandikisha wakati zoezi hilo litakapofunguliwa mwezi ujao. Amesema hii ndio wakati wao kuonyesha uzalendo.
Wito wangu kwa wote ambao hamna kile kadi ya mpiga kura, ni wiki moja tu tume imetenga. Mkilala mnasubiri kuja kuamshwa na kina Mwigulu Nchemba, watakuja kuwaamsha siku ya Kiyama. Kuhimiza yeyote yule ambaye unajua ana miaka 18 ana haki ya kuandikishwa kuwa mpiga kura akajiandikishe vituo vikifunguliwa. Mnanielewa?
Lissu hata hivyo amelalamikia muda mchache wa wiki moja uliotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, akisema siku 7 ni mchache mno ikizingatiwa kuwa kwa kipindi cha zaidi ya miaka 4 hakuna zoezi la uandikishaji umefanyika.
Sheria ya uchaguzi inasema tume ya uchaguzi iandikishe wapiga kura mara mbili katika kipindi cha mzunguko mmoja wa uchaguzi. Katika kipindi cha miaka 5 wapiga kura waandikishwe mara mbili. Hii tume ya CCM hii haijaandikisha wapiga kura kwa miaka 4 tangu uchaguzi uliopita, inatuandikisha mwezi ujao. Wameweka wiki hii, imetenga wiki hii kuandikisha wapiga kura ambao haijawaandikisha kwa miaka 4, wakati sheria inasema iwaandikishe kila baada ya miaka 2.5. Mzunguko wa uchaguzi ni miaka 5. Sheria inasema uandikishe kila baada ya miaka 2.5, unaandikisha mara moja. Hawajaandikisha kwa miaka 4, wanakuja kuandikisha sasa kwa wiki hii. Maana yake ni kwamba tukilala hatutaandikishwa, ambao hatujaandikishwa, na usipoandikishwa hutapiga kura.
Kulingana na Tume ya Uchaguzi nchini Tanzania, tume hiyo tayari imekamilisha maandalizi kwa ajili ya shughuli hiyo, ikiwa ni pamoja na uhakiki wa vituo vya uandikishaji wapiga kura. Mwenyekiti wa tume hiyo amesema daftari linatarajiwa kuwa na wapiga kura wapya zaidi ya milioni 5. Lissu pia amewasihi wananchi kuhakikisha wanatumia vizuri kadi zao za kupigia kura kwa kuhakikisha wanaiondoa madarakani CCM na pia kuwachagua viongozi ambao wao wenyewe wanawataka.
Uchaguzi, uchaguzi, uchaguzi. Mwezi wa 10 wa mwaka huu tunaingia tena kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa. Na ujumbe wangu wa kwanza kwenu leo ni huu: wakijaribu kuengua wagombea wetu kama walivyofanya 2019, mkawaacha salama, ujinga utakuwa wa kwenu na wajinga ndio waliwao. Atakayeengua mgombea wa kwenu na mkawaacha salama, makosa yatakuwa ya kwenu. Na huyo atakayebakishwa peke yake ili apite bila kupingwa na mkamwacha salama, ujinga utakuwa wa kwenu na wajinga ndio waliwao. Na hivyo hivyo mwaka ujao, wakiengua mgombea udiwani mkamwacha salama huyo aliyemwengua, ujinga ni wa kwenu na wajinga ndio waliwao. Atakayeengua mgombea ubunge mkamwacha salama, ujinga ni wa kwenu, wajinga ndio waliwao. Mnanifahamu? Na hilo ni la kwenu, kwa sababu mateso ni ya kwenu. Mkilala mateso ni ya kwenu, mkiwaachia mateso ni ya kwenu. Tuhakikishe Tunaweka wagombea wasiokuwa wa CCM kwenye nafasi zote zinazogombaniwa na kuwafanyia kampeni na kuwasaidia, kwa sababu watakuwa wanafanya kazi yetu, hawafanyi kazi yao binafsi. Watu wanaofanya kazi yao binafsi ni watu wa CCM, kina Mwigulu Nchemba. Ndio maana watajirika peke yao, nyie mnabaki maskini. Mkitaka msaada, ondoeni hao wa binafsi, wekeni watu wenu.
Lissu alikuwa akizungumza alipopeleka kampeni ya Chadema jimbo la Iramba, kata ya Kiomboi, mkoani Singida. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
Bado.